Wanaume please, kama hauna pesa kubali. Ukienda na msichana kwa hoteli na uko sure hauna pesa, usimpatie time ya kuangalia menu, muitishie, wacha imshinde. Ita waiter, waiter, ndengu hapa.
Mapamba.
Sasa tunakueleza hivi.
Tembe.
Tukikukuta una date na mtoto aliyesema 2000.
Tembe.
Tunaingiza mkono kwenye maji, fyap. Tunakupeleka kibao cha kidari, si ndio?
Tunakupandika kibao cha kidari. Alafu kabla hujakauka tunachukua pasi ya moto tunakuja
Moja moja pia. Si ndio?
Tembe.
Tunakueleza hivi.
Tembe.
Peleka ushe wako huko kwa wanaomalizana, sio watu wanaolingana na wewe.
Tumeshaidanga danga ujana wako malizia kwa ushauri kwa malizia kwa watoto wetu.
Ina maana uone watu wengine mpaka udate mtoto aliyesema 2000.
Kama unataka mtoto wa shule, chukua uniform ufalishe mke wako apite pita hapo sana osha vyombo uende uniform.
Si ndio? Alafu na kulikuta ni kitu kigumu ni kama mtoto naanza kumpigia mtoto 2000 anamwambia naomba usamehe, naomba usamehe. Alafu mtoto 2000 anakuchimba bibi.
Takubandika kibao cha
Tutakulia hapo.
Hizi vitu si za vijiko.
Sasa shida yako una shout.
Peleka Ukamba huko. Hii ni ya kufinyangwa. Una kwenye Jaribu. Unakata, unafunika.
Wewe si tukule tu bora tushibe.
Wakamba mko na shida. Hiyo tunajua nini? Hizi si towel, hizi ni hizi vitu.
So umenibaya chakula uniaibishe. Weka utaki nikule pia. Unamtumia anakuja, pesa ikishanga ikuwa changi. Sasa inatakanga kukuonyesha mpaka zile vitu ungenunua na hiyo pesa zikishaisha. Inakuchukuanga inakupeleka town for no reason. Unatembea town, hiyo ndio time una noticingi kitu cheap. Ati ai, na hizi fridge zimeanguka 7,000. Pesa inakuangalilia kwa umbali na kuuliza wewe ulikuwa na ngapi? 20,000. Haya, wachana na fridge. Fanya hivi, nunua soda iko kwa hiyo fridge na uende kwa nyumba. Unamtu
Nitakujia hapa.
Kishari.
Embe leo.
Tangazo kwa pare yote.
Ngoma number 1 Africa. Lakini Diamond alificha. Diamond featuring alimficha, kumficha. Diamond alikuwa hapa mbele, Kofi, Koi, kuja kuwa Diamond, wewe kuwa Diamond. Kuwa Diamond pale mbele.
And this reminds me about my dad. Unajua kama kuna punishment baba yangu alikuwa anatupatia ilikuwa gani kali sana, like zile enzi za kuzungusha aerial ndio TV shike poa. Like TV zilikuwa zinafanya wazazi wanakosa utu. Anaweka mtoto nje kwa giza, kwa baridi, azungushe aerial. Baba yangu tu kazi yake ilikuwa ni kucontrol. Akiwa kwa nyumba kazi tu ni hapo unaangalisha kebera ya nini? Hapo shikilia hapo, usisonge mjinga. Hapo, hapo, hapo. Kuna siku baba yangu TV haikushika, akaniambia niingie ndani, yeye atoke nje azungushe. Baba yangu hakujua, for the first time alinipatia ruhusa ya kumcontrol. Zile vitu alikuwa ananiambia ndio pia mimi nilikuwa namwambia hapo unaangalisha wapi?
Achana na mademu wa Bongo.
Wako na nini? Wako na nini?
Utakosa nauli ya kurudi Kenya. Ukuwe makini.
Wasichana mimi hawaniwezi.
Hata wakuja wa 10 hawaniwezi.
Wabongo.
Hawaniwezi.
Una uhakika?
Nimeona wasichana hapa nje, kwani
Kioko, una uhakika? Hawakuwezi. Wewe Sam Kioko. Eti Sam Kioko kutoka Kenya. Njoo. Njoo wewe.
Lioko.
Wewe, sikiliza, njoo. Jioni leo wamekuweza hawajakuweza?
Wameniweza jioni ya leo.
Njoo toka. Nimekwambia achana na wanawake wa bongo wewe. Ha? Huku sio Kenya eti. Uko vizuri? Uko vizuri?
Ai, niko vizuri jioni ya leo.
Sam. Uko vizuri?